Matumaini yangu kwamba umekuwa na siku njema, ikiwa ni Jumapili tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2016. Karibu kwa taarifa za KTN Leo Wikendi. Jina langu ni Mary Kilobi na mtangazaji wa ishara ni Meresha Owiti. Mtazamaji, tumekuandalia taarifa mbalimbali, mojawapo ikiwa ni taarifa inayohusu hatua ya CORD kutangaza kwamba imesitisha maandamano, na vile vile katika sehemu ya mwanamke ngangari, mtazamaji, Mercy Mwende mwanafunzi wa chuo kikuu atatueleza jinsi ambavyo ameishi na kisukari. Na katika sehemu ya pili, mtazamaji, tunaangazia vifo vinavyotokana na mapenzi. Na swali langu hii leo mtazamaji ni je, unadhani ni kwa nini vifo vinavyotokana na mapenzi vimeongezeka? Hii leo kwenye studio ni naye Bi Kifimbo na vile vile Babu wa Kasiaka. Tuma maoni yako mtazamaji kupitia nambari 22155 ama @KTNnews, @KTN Kenya, @Mary Kilobi. Lakini kwa sasa tupate vidokezo.
Tukienda kotini tunaambiwa kila Friday, tunaambiwa kujeni next Friday, next Friday, mpaka imekuwa mwaka 4 saa hii.
Siku hizi kuna ofisi ambayo unaweza kuenda pale ukalalamikia, na tumejaribu sana.
Jaji Mkuu Willy Mutunga atoa hotuba yake ya mwisho kwa umma huku akiulizwa maswali magumu na wananchi.
Why are you talking about Honorable Oparanya? And yet marrying a woman, it is a domestic affair.
Seneta wa Kakamega Boni Khalwale ajipata matatani kwa kumkashifu gavana wa Kakamega kwenye mazishi. Na katika makala ya Kisengere Nyuma tunaangazia alikotoka mwanahabari wa siku Alex Chamwada.
Miaka 3-4 nikapata ugonjwa wa nerves kwa miguu juu ya kutotunza hali yangu ya kisukari.
Na katika makala ya mwanamke ngangari, KTN Leo Wikendi namwangazia Mercy Mwende ambaye licha ya kukabiliwa na kisukari hajafa moyo. Na mtazamaji, shukran sana kwa kuungana nasi na karibu kwa taarifa kamili. Muungano wa CORD umesitisha maandamano yaliyotakiwa kufanyika hapo kesho ili kutoa nafasi ya mashauriano zaidi. Uamuzi wa CORD unatukia huku maafisa wa polisi wakisema kuwa walikuwa tayari kuwapa ulinzi waandamanaji. Je, kuna harufu ya kupatikana mwafaka kati ya CORD na Jubilee kuhusu swala nyeti la IEBC? Mwanahabari wetu Jeff Kirui anaarifu zaidi.
Muungano wa upinzani CORD umefutilia mbali maandamano ya kesho. CORD imesema wanasubiri kuona iwapo mazungumzo yanayoendelea yatazaa matunda ili mchakato wa kuwabandua makamishna wa IEBC ung'oe nanga.
This is not the first time that we are suspending these demonstrations to give room for constructive dialogue.
Ifikapo siku ya Jumatano saa 3 usiku na kuwe hakuna mafanikio ya kuweka kamati hizi mbili katika mazungumzo, basi CORD itakuwa na lugha nyingine isipokuwa tu kurudi barabarani na kwenda kuzungumza.
Baadhi ya wabunge wa Jubilee wamekuwa na mtizamo tofauti kuhusiana na maandamano ya CORD, hasa baada ya CORD kutoa masharti mapya ya mazungumzo ikiwemo kuandaa mazungumzo nje ya bunge.
Amesema hii uchaguzi si tuweke mbele kwa miaka miwili, na hiyo miaka miwili tufanye ile wanaita serikali ya mkate nusu. Hiyo hapana.
We know you have already sensed defeat, na sasa ndio mnataka kuleta instability.
CORD inasema idadi iliyotolewa na Jubilee ni kubwa, wakitaka watu wanne kila upande. Hata hivyo, Rais Uhuru Kenyatta na Naibu Rais William Ruto leo kwenye ziara katika kaunti ya Kitui wamesema Jubilee iko tayari kwa mazungumzo.
We are ready, we are willing to talk and engage in the dialogue about the IEBC.
Kazi ya upinzani ni kuona serikali inatimiza ahadi yake.
Badala ya kuzungukana hapa, fanyeni haraka bwana, tukuje tubadilishe hiyo yote mnataka. Tuwe na IEBC mpya kama hiyo ndio mnataka. Mimi sina haja ni nani atakuwa chairman, mimi sina haja ni nani atakuwa commissioner, kwa sababu mwishowe IEBC sio yenye kura, kura ni ya wananchi wa Kenya.
Suluhu la suala la IEBC linazidi kuwa telezi, juhudi zikisalia kwa mvutano kati ya serikali na upinzani. Jeff Kirui, KTN Leo Wikendi.
Na Jaji Mkuu Willy Mutunga alikuwa na kikao na wakazi wa Korogocho hapa Nairobi alipoulizwa maswali na wananchi kuhusu utendakazi wake. Mutunga anayeondoka afisini wiki hii alikabiliwa na maswali mazito katika kipindi cha karibu saa 2 ambacho kiliongozwa na mtangazaji wa KTN News James Smart. Aligusia masuala ya ufisadi katika idara ya mahakama na maandamano.
It's something that countries have dealt with because the cartels are known, okay? And the politicians know them. In the national interest, they can be a dialogue. And I always give an example of somebody who maybe in the 60s stole 10 million shillings from the government and bought a land. But because he's a great entrepreneur, he has become a billionaire. How do you deal with that person? Do you take his billions or you say, return the 10 million and interest and pay taxes and whatnot, and you keep the rest? These are discussions that take place everywhere. Even in America, there is a dialogue between cartels and the politicians.
Tumesuffer na huyo sizi yangu by the way. Huyo chali ameturudisha nyuma. Tukienda kotini tunaambiwa kila Friday tunaambiwa kujeni next Friday, next Friday, mpaka imekuwa mwaka 4 saa hii. 4 years tunazunguka tu Jogoo Road ni court 5. So sizi yangu amekosa life. Si kiwete, si kiziwi, yani si maiti, yani ni mtu tu analala tu kwa hiyo.
Katika judiciary, tuna ofisi ambayo inaitwa Office of the Judiciary Ops Person. Tumefungua ili watu waweze kulalamikia katika hiyo ofisi. Hiyo nani, hiyo case hatujapata. Wajua wakati mwingine mambo hutatiliwa baada ya mtu kujua kuna jambo fulani. Ikiwa kuna kesi yako imechelewa sana au kuna kesi ambayo haijafanywa au kama hiyo kesi ya huyo dada ambayo iko Makadara na imekaa miaka mingi, siku hizi kuna ofisi ambayo unaweza kuenda pale ukalalamikia na tumejaribu sana kusaidia.
There's an active push and pull, if you like, in this country today. The issues about picketing, demonstrations within the law or whatever it is. What's the position? Are demonstrations allowed in this country?
As far as I'm concerned, there will never be a demonstration if the police don't guarantee peace. They are the ones who should make sure those who are carrying stones, those who are destroying property, the thugs who are pickpocketing people. That's what police are employed to do. You arrest them and you charge them. Okay?
Na seneta wa Kakamega Boni Khalwale amejipata matatani baada ya kumkashifu gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya katika kijiji cha Burimbuli huko Shinyalu katika kaunti ya Kakamega. Pindi tu Khalwale alipomshambulia Oparanya kwa maneno, mwanamke mmoja aliyeonekana kukerwa na yale aliyoyasema Khalwale alifoka mno baada ya kupewa kipaza sauti.
Why are you talking about Honorable Oparanya? And yet marrying a woman, it is a domestic affair. How did you want to see that is the one who was wanted? Me as Christine Ongoma, I'm refusing that, sir. Do your work. Let the governor do his work. Let us be together.
Basi hakuna shida. No, she's right.
Na mtazamaji, tukisalia katika kaunti ya Kakamega, baada ya kugunduliwa kuwa mtu ana HIV, wengi hudhania ni mwisho wa maisha. Katika kaunti ya Kakamega, baadhi ya familia zinawapa matumaini watu wanaoishi na virusi kuwa kuna njia nyingi za kujikimu na kuendeleza maisha. Mashirima Kapombe alikutana na baadhi yao na sasa anaarifu.
Mavuno matamu kwa mtu ambaye maisha yake yalichukua mkondo uliojaa uchungu. Watoto wanafurahia kuparura kwa kuku hawa ambao ndio kitega uchumi cha boma hili kinachowapa karo ya shule. Mama naye anamshughulikia mfugo ambaye amempa furaha siku hizi. Ni baadhi ya familia katika vijiji tofauti kaunti ya Kakamega ambazo zilidhani hazitaweza kujinasua baada ya walezi kugunduliwa kuwa na virusi vya HIV.
Sikuwa na nyumba, hata nguo nilikuwa siwezi ku afford kununulia watoto nguo vile unaona hivi, ilikuwa zero.
Mradi huu wa nyuki umewafaa kwani wanajivunia kibarua kinachowapa chakula cha siku na hata makao.
They get some income to start very small businesses, the small micro enterprises in the villages. And by doing so, you find that these households are capable of picking up from below $1 to about $3 a day.
Panda milimani, umwite Yesu atatenda.
Nasimiyu ni mama mlezi wa pekee kwa watoto wake watatu.
Panda milimani, umwite Yesu atatenda.
Uchangamfu wake unavutia na ni vigumu kufahamu kuwa ana virusi vya HIV tangu mwaka wa 2008. Wazazi wake walifariki na katika eneo hili wanawake wanaoishi peke yao hubaguliwa na jamii. Hata ardhi anayomiliki imekuwa gumzo katika eneo hili.
Ni ngumu sana upate mama ameishi peke yake na kuna ng'ombe kwa boma ama kuna kuku ama amelea watoto hivi. Saizi amefunga, anafungia hata skati kwa barabara akienda, lakini mimi hata naonanga hiyo time sina, acha ni relax hapa na watoto.
Mtoto wake mmoja ana virusi na ni jambo ambalo limemuumiza roho kwa muda. Hata hivyo, hana nia ya kuruhusu makosa yake ya awali yamrudishe nyuma. Yeye hategemei mradi wa nyuki tena, kwani ameweza kujiendeleza kwenye shamba lake. Amejizatiti ili kuweza kutafuta mbinu tofauti za kupata hela, mojawapo ikiwa ng'ombe huyu ambaye katika miezi michache ijayo atajifungua na kumpa maziwa ili aweze kujilisha yeye na watoto wake.
Kandidati.
Matarajio ya maziwa kutoka kwa ng'ombe wake, hata hivyo, sio jambo la kipekee linalomfanya ang'are.
Nauza mayai ama kama nimeona kuku imefika kiasi fulani naweza toa kama mwera moja na nauza nanunulia mmoja kitabu.
Na huku akifurahia kuwa watoto wake wanapata elimu, matumaini yake ni kuwa wengine kama yeye watapata matumaini kuwa kupata virusi vinavyosababisha maradhi ya ukimwi sio mwisho wa maisha.
Mwingine aliona
Mashirima Kapombe, KTN News, katika kaunti ya Kakamega.
watoto wachanga.
Na basi tuelekee katika kaunti ya Mombasa ambapo huku msimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan ukiendelea, kundi moja la vijana jijini Mombasa limejitokeza kueneza ujumbe wa amani na utangamano kupitia njia ya uendeshaji baisikeli. Gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho alipata fursa ya kuungana nao usiku wa jana, na sasa hii hapa ripoti ya mwanahabari wetu Francis Ontomwa.
Dakika chache baada ya saa 3 usiku, pindi tu swala maalum ya tarawih ilipokamilika, vijana hao wakajumuika nje ya msikiti wakiwa na uchangamfu kuanza shughuli tofauti. Hawa ni waraibu waendeshaji baiskeli wanaotumia ujuzi huu kuwafikia wakazi wa Mombasa na kueneza ujumbe wa amani na utangamano. Na wakati huu mgeni asiye wa kawaida, gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho akaungana nao. Akiwa amevalia magwanda kamili ya shughuli hii, Gavana Joho akaanza safari hii kutoka eneo la Nyali kuelekea Kizingo kupitia kivuko cha Nyali.
Hii cycling ni nzuri because inasaidia thighs, lower tummy, inakufanya unakuwa fit.
Na kama unaona kama barabara kuna na mataa zaidi, you can walk, you can do anything.
Waraibu hao walipofikia eneo la Makadara wakapata fursa ya kutangamana na wananchi moja kwa moja, mazungumzo ya kustawisha amani mjini Mombasa ya kishamiri.
I mean, people are enjoying the tranquility, which is most important. But we want to encourage our people to start walking on our streets, to start training, jogging, running, cycling. And I want to lead by example.
Ikawa sasa ni muda wa kupata glasi ya sharubati kabla ya mwendo kuendelea, na bwana huyu bahati ikamshukia kuwakaribisha wageni mashuhuri dukani mwake.
I get to hear their thoughts. They advise me things that I don't see when I move around with the normal security detail. This way I can come here na ugongea hawa vijana, gonga gonga.
Safari tena ikang'oa nanga, wakati huu sasa wakielekea kumalizia mkondo. Waraibu hawa mbali na kuomba wakazi wa Mombasa kuishi pamoja, wakawa na ujumbe mwingine.
Pia inasaidia kwa mazoezi because sisi watu wa Coast chakula chetu naona ni nazi nazi, vitu kama hizo, yaani chakula chenye mafuta sana.
Francis Ontomwa, KTN News, Mombasa.
Na watu hutoka mbali na pengine kufika mbali hata zaidi maishani. Katika makala ya Kisengere Nyuma ambayo yatakuwa yakikujia kila Jumapili katika taarifa zetu za KTN Leo Wikendi, tutakuletea picha za watu mbalimbali walikotoka na sasa waliko. Anayetufungulia ukurasa huu ni mwanahabari maarufu Alex Chamwada. Na mtazamaji, ni makala yanayofahamika kama Kisengere Nyuma. Nilimsikia mwelekezi wangu akiwa na matatizo sana kuweza kuniambia ni taarifa gani inayofuatia. Basi ni Kisengere Nyuma yatakuwa kikujia kila Jumapili. Mtazamaji, tutakuletea picha mbalimbali za watu ambao ni watajika, watu ambao ungefikiria walizaliwa hivyo, lakini kwa kweli wametoka mbali. Na ni sehemu ambayo mtazamaji itakutia moyo iwapo unapitia ugumu sasa, kuonyesha kwamba huenda mambo yakawa mazuri mbeleni. Na basi.